Na nguvu inahitaji roho. Sema roho.
Roho.
Sema roho.
Roho.
Ndio. Ukweli ni kwamba mwanadamu anagawanyika katika vipengele vingapi? Vitatu. Cha kwanza ni roho, cha pili nafsi, cha tatu mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo vitu vinategemeana vyote vitatu. Haleluya. Roho haiwezi kuishi pasipo mwili, mwili haiwezi kuishi pasipo roho. Haleluya.
Amen.
Roho haiwezi kuishi pasipo nafsi, nafsi haiwezi kuishi pasipo roho. Haleluya. Sema amina nzuri.
Amen.
Na mwili nao pia hawezi kuishi pasipo nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka tuombee nafsi. Kwa nini tuombee nafsi? Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Nataka niende mbali zaidi. Mafuta inayoendesha ndege na mafuta inayoendesha gari, inayoendeshwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta inayoendesha inayowasha taa, hizi taa zetu ama hizi jiko, kibatari, ni mafuta tatu tofauti. Sisi tunaelewana, lakini ni mafuta tatu tofauti.
Amen. Tofauti.
Utofauti wake ni nini? Uzito. Amina. Mafuta inayowasha kibatari ni nzito. Amina.
Amen.
Mafuta inayotembeza gari nyepesi, inayotembeza ndege ni nyepesi zaidi. Yaani hiyo ukimwaga hivi haianguki chini, yani inasambaa, inageuka kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen.
Sisi tunaelewana, lakini tunaelewana ni pamoja na nini? Na roho, nafsi na mwili. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Roho ni nyepesi sana, mchawi hawezi kuigusa. Roho yako haiwezi kurogwa na mchawi. Mchawi hana kiwango cha kuiroga roho yako.
Yes.
Mtu pekee mwenye nguvu ya kuiroga roho ni shetani. Ama Mungu ndiye anaweza kufanya roho yako iwe safi ama iharibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikufungukie zaidi. Nifunguke ama nisifunguke?
Amina.
Haleluya. Roho ni nyepesi sana. Maana roho iliingia ndani mwako wakati Mungu alikupulizia pumzi ya uhai kwenye mapua yako, akakupulizia pumzi ya uhai. Roho ikaingia, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ilipoingia iliingia pamoja na nini? Na nafsi. Nilisema nafsi ni power. Sema power. Sema power. Maana kinachofanya ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi na hivi ni nafsi.
Nafsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini inapishana na roho kwa uzito. Tunaelewana?
Amen.
Amina.
Inapishana na roho kwa nini?
Kwa uzito.
Kwa uzito, kwa sababu nafsi iko ndani ya damu, lakini roho haiko ndani ya damu. Ndio maana Mungu aliwakataza wana wa Israeli, msile damu, la sivyo mtachukua hatia ya huyo mnyama. Msile nini? Damu, kwa sababu ndani ya damu mna nafsi. Haleluya.
Amen.
Ndani ya damu mna nini? Mna nafsi. Kwa hiyo hiyo nafsi ambayo iko ndani ya damu ndio inaleta nguvu ya kila kitu unachokifanya. Moja, kumbukumbu yako, mawazo yako, kila kitu, akili yako.
Amen.
Ili akili ifanye kazi ni lazima moyo upige. Haleluya.
Amen.
Damu itembee. Yaani kiufupi mwili wako unafanywa kuwa hai na nafsi. Amina.
Amen.
Mwili wako unafanywa kuwa hai na nini? Huwa inasikia sauti, inaishi kwa sauti, kwa neno. Amina.
Amen.
Roho inaishi kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Na neno, ili mpaka liwe neno, kuna sauti.
Kuna sauti.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Yaani neno ili liwe neno ni lazima kuwe nini?
Sauti.
Sauti. Kwa mfano mimi hapa sinahubiri, katika kuhubiri huku, yani kinachofanya ili neno nilitoa kwenye Biblia ulisikie, kuna sauti umesikia sahihi. Haleluya.
Amina.
Kuna sauti umesikia, na hiyo sauti inabeba neno.
Neno.
Haleluya. Kwa hiyo roho huwa inaishi kwa neno. Inaishi kwa nini? Kwa neno. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu haishi kwa mkate tu.
Yes.
Mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Bwana ni nani? Bwana ni nani? Bwana ni nani? Bwana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninapanda kwanza kwenye level ya roho, baadaye nitashuka kwenye level ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba roho huwa inasikia sauti kutoka kwenye
Viwili.
vyanzo viwili.
Viwili.
Haleluya. Roho inasikia sauti kutoka kwa Mungu. Roho inasikia sauti kutoka kwa shetani. Inabidi wewe.